Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Tushangilie na tufurahie ndani mwake. Tuko mwezi ambapo ni mwezi wa mwisho wa mwaka, na ni jambo muhimu sana kukumbuka mahali Bwana amekutoa na mahali Bwana amekufikisha. Maandiko yanasema kuhusu Yesu, siku moja akapatana na wenye ukoma 10. Kisha akawaponya na akawaambia, endeni mkajionyeshe kwenye viongozi wa dini. Wakiwa njiani, mmoja wao akagundua amepona. Biblia inasema akakimbia kurejea kwa Yesu kumwambia, nashukuru maana umeniondolea maumivu yangu, naona nimepona. Yesu anamjibu anamwambia, hamko wa 10? Imekuwaje wewe peke yako ndiye aliyerudi kurudisha shukurani? Biblia inasema kwa sababu alirudisha shukurani, Yesu akamfanya mzima. Kupona ni kitu kimoja na kufanywa mzima ni kitu kingine. Ukoma huharibu viungo vya mwili, hutafuna ngozi na kadhalika. Lakini wakati Yesu alimwambia nimekufanya mzima, inamaanisha ngozi yake ikanyoroka, viungo vya mwili vilivyokuwa na kasoro vilinyoroshwa. Watu wenye shukurani huchokoza mengine mengi kutoka kwa Mungu. Leo nimekuja kukuambia rudisha shukurani. Ujumbe wangu ni rahisi, umuhimu wa kurudisha shukurani. Mwaka mzima Mungu amekuhifadhi, amekutetea. Wewe hauko katika orodha ya waliopoteza maisha yao mwaka huu. Wewe hauko katika orodha ya wale walio hospitali, walioongezwa oksijeni au hewa, wale ambao walikuwa katikati ya wale waliopata masaibu tofauti katika mwaka huu. Wewe hauko katika orodha, si kwa sababu wewe ni bora kuliko wale waliopatikana kwenye hiyo orodha, lakini kwa sababu ya neema na kibali cha Mungu kilichokuficha na wema wa Mungu ambao uliokuhifadhi. Kumbuka kurudisha shukurani. Hebu tuangalie ili andiko ambalo liko katika Zaburi 118 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, haleluya ni neno la Kiebrania linalomaanisha msifu Mungu, au kwa Kiingereza tunasema praise the Lord. Haleluya, mshukuruni Bwana, au Bwana asifiwe na tumshukuru pia kwa kuwa ni mwema. Mwingine anaweza kaniuliza ni mwema kwa njia gani? Mwaka huu nimempoteza mzazi, mwaka huu nimepoteza mtoto, mwaka huu kazi yangu ilikufa, nikafunga hata duka, sijaweza, maisha yangu ni kama yanaporomoka na kadhalika. Mungu ni mwema maana uko hai. Wewe kuwa hai kunamaanisha kwamba kuna nafasi nyingine. Sasa nisikize na unisikize vizuri. Fadhili zake ni za milele. Inamaanisha maadamu pumzi iko katika mwili wako, inamaanisha una nafasi na fursa ya kuona fadhili zake zikifanya kazi maishani mwako. Usitie shaka ya kile ambacho umeona ya kwamba Mungu hayuko upande wako. Huo ni uongo wa ibilisi shetani. Mungu yuko pamoja na wewe, na ukimshukuru Mungu utaona mengine mema tena mazuri. Hebu angalia ya kwamba mtu mwenye shukurani anapata mengi kutoka kwa Mungu. Hebu nikupe sababu nne ya kwa nini umshukuru Mungu mwaka huu. Jambo la kwanza ni kwamba tunatambua rehema zake zinatupa kile ambacho tunachohitaji. Rehema zake ndizo zimetupatia kile tulicho nacho. Ni rehema zake ambazo zimetuhifadhi. Ni wema wake umetutetea na kutupigania. Mtazamaji wangu, nataka uelewe ya kwamba siku ya leo, wakati unapotambua ni rehema za Mungu sio nguvu zako, unamfanya Mungu hata kutenda zaidi katika maisha yako. Sababu ya pili ni kwamba ni kwa sababu ametenda mambo ya ajabu tena makuu. Hebu angalia Zaburi 105 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema, msifu Bwana au haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina na mjulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakari ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na kwa furaha moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo mteule wake. Haleluya! Sisi ni wana wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu na Israeli. Biblia inasema mshukuruni Bwana Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, mjulisheni watu matendo yake. Let the people know of what he has done. Maana yake shuhudia kwa watu kile amekutendea. Naomba wiki hii, naomba siku hizi chache zilizosalia kabla ya mwisho wa mwaka kufika, tafuta watu wawili watatu, omba nafasi kanisani, katika ule shirika wa nyumbani, omba dakika, shukuru, toa ushuhuda ya makuu Bwana amekutendea. Labda unasema Gadi, wewe uko hai, hukufa kwa ajali, wewe hujalazwa hospitali na mengine kama hayo. Na hata kama ulilazwa hospitali ulitoka. Na kama uko hospitalini ukiona video hii ni pia kwa sababu Bwana amekuhifadhi, hujakufa. Wengi walipelekwa hospitali hawakutoka. Yaani kuna njia nyingi ukiangalia utaona wema wa Mungu katika maisha yako. Inasema muimbieni kwa zaburi, zitafakari ajabu zake zote. Muimbie Bwana zaburi, tafuta kawimbo msifu Bwana. Kama hauna nitakupa leo. Mmoja wa waimbaji ambao nawaheshimu sana, mtumishi wa Mungu Reuben Kigame, akaimba wimbo, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Imba wimbo, tafuta wimbo na umwimbie Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Makuu ametenda. Jambo la tatu, unahitaji kumtolea ushuhuda. Nimekusomea andiko linasema kwamba Zaburi 105 ya kwamba msifu Bwana, peana ushuhuda, toa matendo aliyoyafanya, mshuhudie mtu. Kuna mwingine haoni kile ambacho Mungu amefanya. Mwingine anafikiria ni yeye peke yake anachopitia, lakini unapotoa ushuhuda na kumjulisha Bwana alikukomboa, wao watatiwa moyo kwamba na wao Bwana atawakomboa. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba anaomba sadaka za shukurani. Shukurani. Kwanza kwa Kiingereza inaitoa vizuri, thanksgiving. Kwa hivyo kuna matoleo ya shukurani. Jumapili hii ijayo ama Jumapili ile yote ambayo imesalia katika mwaka huu, tafuta sadaka nzuri, enda kanisani, mwambie Mungu narudisha shukurani. Naomba nikukumbushe tamaduni yetu ya Waafrika. Sijui kama wewe wakumbuka wakati nilikuwa ninakuwa, wageni wangekuja kutembea kwetu nyumbani, wangekuja na kikapu kilichojaa zawadi, chakula na vitu kama hivyo. Kisha wangeleta, mama yangu angekipokea na kushukuru sana. Wangeleta unga, sukari, michele, mafuta na kadhalika. Mama anaingia ndani, anatoa hiyo unga, michele, sukari na mafuta, kisha anawajazia viazi na karoti, mboga na vitu kama hivyo, kisha anawarudishia kikapu chao. Maana yake nikajifunza kwamba kikapu kikija hakirudi mkono mtupu. Maana yake ni nini? Ya kwamba hata katika kurudisha shukurani, usiwahi rudisha shukurani mkono mtupu. Usiwahi mrudishia Mungu shukurani kwa mikono mitupu, ni makosa. Biblia inasema ni kutoa shukurani. So hivyo naomba utoe dhabihu ya shukurani kabla mwaka kuisha. Muonyeshe Mungu kwamba watambua ya kwamba ni neema yake na fadhili zake zilizokuficha na kukuhifadhi. Usiwahi toa shukurani mikono mitupu. Sio Mungu tu, hata pia kwa rafiki zako waliokuinua, ambao Mungu aliowatumia kukutendea jambo ambalo lilibadilisha maisha yako. Kumbuka kurudi kwa shukurani, usirudi mkono mtupu. Mwambie kwa hii zawadi ndogo, kwa hii zawadi, usiseme hata ndogo kwa sababu sio ndogo, ile ni kulingana na uwezo ambao Mungu amekupatia. Waambie kwa hii zawadi ningependa kurudisha shukurani. Mwaka huu Mungu alikutumia kunifungulia mlango. Mwaka huu Mungu alikutumia kunitia moyo. Mwaka huu Mungu alikutumia kufanya kile ulichofanya maishani mwangu. Nimekuja kurudisha shukurani. Ningependa kumalizia kwa kukuambia hivi ya kwamba ni muhimu kurudisha shukurani. Wamchokoza Mungu kufanya hata zaidi. Ikiwa wamrudishia mwanadamu shukurani, naye anaona huyu aliyerudisha shukurani, hata wacha nimfanyie zaidi, na Mungu je? Mwanadamu ana vipimo, ana kiasi, tena anachoka. Lakini Mungu hana vipimo, hana kizuizi, wala yeye anatamani kufanya hata zaidi ya wanadamu. Mungu atakutendea makuu zaidi hata unaposhukuru. Naomba uchukue dakika mbili umshukuru Bwana. Kabla nifunge kipindi hiki, ninakupa hii sekunde moja. Mwambie Bwana, ninarudisha shukurani kwa fadhili zako. Ninarudisha shukurani kwa neema yako. Nikiwa naendelea tu kuongea, wewe inamisha uso wako. Mwambie Mungu, asante kwa kunilinda. Asante kwa kunitetea. Asante kwa kunipigania. Adui zangu wangenimeza ningali hai mwaka huu, lakini uliniokoa, uliniondoa tokana na mipango ya adui, ulinikomboa. Asante Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninashukuru pamoja na mtazamaji wangu.
Ningependa Bwana kuomba uwatendee kama moyo wao unavyotamani. Naomba waondolee uchungu, waondolee yanao wasumbua, na waonyeshe njia, watie nuru kwa njia ya mapito yao. Ninawabariki Bwana. Asante kwa nafasi hii, jina lako litukuzwe milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo na wakabidhi mikononi mwako. Amina. Bwana akubariki. Ninashukuru sana. Asante pia na mimi narudisha kwa sababu ya kuungana na mimi tangia tuanze kipindi hiki. Asante kwa sababu ya wewe umekuwa ukitutia moyo kwa ku subscribe, sijui kwa Kiswahili kitaitwaje, lakini kwa kuwa mmoja wetu. So ninaomba kabla ya kipindi hiki, ikiwa hii ni mara yako ya kwanza, tafadhali enda ukasubscribe pale, uwe mmoja katika hii channel. Naomba unifate, naomba upendezwe na hata utaje jambo kuhusiana na kile umepokea kutokana na hii. Inaitwa kucomment. Si Mungu akubariki na kuhifadhi hadi tuonane tena. Kumbuka ni muhimu kurudisha shukurani. Bwana akubariki.